在9月15日中秋假期的第一天，海口五源河体育场将举办美国著名音乐人坎耶·威斯特世界巡回试听会。这是继坎耶·威斯特2008年在北京和上海举办演唱会活动之后，时隔多年又一次来到了中国的演出。预计呢，本场演出呢将吸引大量的岛外歌迷前来观看，也可以极大。
Rapa Kanye West kwa sasa amekuwa akilitazamia bara la Asia tangu achia Vultures 2 album ambayo imefanya vizuri kwa kiasi chake baada ya tarehe 24 mwezi huu kufanya album listening party South Korea kwa kuzi perform tracks takriban 70 na kutumia zaidi ya masaa 2 kuweza kuwafurahisha mashabiki ambao walikuwa wamemiss katika eneo hilo. Rapper Kanye West, kwa hiki ambacho umekisikia hapa, hii ilikuwa ni taarifa rasmi kwa wakazi wa China kuwa Septemba 15 mwaka 2024 rapper Kanye West anayepeleka Vultures Listening Party kwa wakazi wa China, na hii ni event ambayo ataifanya kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2008 atumbuize Beijing pamoja na Shanghai. So umekwisha kupita muda mrefu, takriban miaka 16 hadi sasa. Rapper huyu anarejea kwa wakazi wa China katika venue itwayo Taikoo 5 Yuan River Sports Stadium. So Kanye West pamoja na Ty Dolla Sign watahusu katika hayo mazingira, na hii ikifuatia baada ya muda mrefu sana kuweza kupita. Ni msanii ambaye hizi listening party amekuwa tumia nguvu kubwa sana hasa kwa kushika mic na kutumbuiza, lakini upande wa bara la Asia tumeona South Korea ilimbidi ashike mic na kuweza kutumbuiza, na hii yote ni kutokana maybe na mazingira, lakini pia muda mrefu kuto kutumbuiza katika maeneo kama haya. So mashabiki wa China tangu mwaka 2008 ambao walitamani kumshuhudia rapper huyu live anarejea Septemba 15 mwaka huu. Hii ni habari ambayo imeweza kupokelewa in a positive reaction, hasa kwa taarifa hii rasmi ambayo imeweza kuachiwa kama ambavyo umeweza kusikia hapo, lakini pia kuna official statement ambayo imeweza kuachiwa kimsifu namna ambavyo licha kuwa rapper huyu amekuwa na mapungufu yake katika engo nyingine ambayo amekuwa akitafsiriwa, lakini upande wa China tangu mwanzo ni sehemu ambayo amekuwa akitangaza vizuri, kwa sababu huku mama yake alipotoka nchini Marekani na kuhamia kikazi, alisomea kwa muda mrefu sana and kipindi ambacho alikuwa akigombea ni akiwania urais kwa nchini Marekani, alisema kama angeshinda China ingekuwa ni sehemu ambayo wangekuwa na urafiki mkubwa sana wa kibiashara na hata upande wa burudani na michezo. So huko ndiko ambako kwa sasa Vultures inapelekwa. Kaa vizuri, hii hapa ni SnS Management.